Za uzima. Najua kuna watu mbalimbali wananisikia mahali popote duniani. Ni saa nyingine tena ya maombi ya usiku wa leo. Naweza usiache kubonya alama nyekundu hapo, na kama umebonya basi sambaza kwa watu wengine video hii na kutoa maoni yako. Umepitia changamoto nyingi kwenye maisha yako, umekata tamaa, umeona kama Mungu hajakuona, lakini leo nimekuja kukwambia Mungu anajua shida yako. Mungu anajua changamoto yako. Mungu anajua vita yako. Usiogope. Karibu katika maombi haya. Baba Mtakatifu, ninakuja kwako saa hii tena.
Na kuabudu, abudu
Asante kwa sababu ya neema yako na nguvu zako. Baba, asante kwa sababu ya mama huyu na kijana huyu.
Baba na kuabudu,
Ninakushukuru mahali popote alipo.
Roho na kuabudu
Naliinua jina lako Mfalme,
Bwana.
nalitukuza jina lako Mfalme amani. Mahali popote inaposikika, Baba, ponya familia zao, ponya mama huyu, ponya kijana, ponya familia yake, ponya kazi yake. Natamka katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kila mateso maishani mwake, kila mateso anayoyapitia, maumivu, magonjwa, vita, changamoto za kifamilia, natamka katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, hayana mamlaka kuanzia wakati huu. Naachia damu ya Yesu kwenye maisha yake, naachia damu ya Yesu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu natamka uzima kwa mama huyo aliyoko Marekani, natamka uzima kwa mama aliyoko Kenya, huyo baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, nasema asante. Baba, nasema asante kwa maana neno lako linasema, neno lolote mtakaloomba kwa imani, amini nimepokea, naye yatakuwa ya kwenu. Nakushukuru. Basi naomba zaidi sana usiache kukiri maneno haya kwa imani yako, kwa sababu imeandikwa kwenye maandiko matakatifu Waebrania 12:29, maana Mungu wetu ni moto ulao. Kama Mungu wetu ni moto ulao, basi amini saa hii na wakati huu Mungu anaenda kukuponya shida yako inayokusumbua, changamoto yako inayokusumbua. Haijalishi ulitenda dhambi namna gani, Yesu Kristo anaweza kukusamehe. Yesu Kristo anaweza kukusamehe tena dhambi zako. Usiogope, usifadhaike. Natamka uzima katika jina la Yesu. Kila falme za giza maishani mwako hazina mamlaka kukunyanyasa tena, hazina nguvu yoyote tena maishani mwako. Wewe mahali popote unaposikia roho yoyote ya giza, falme zozote, kwa sababu imeandikwa Waebrania 4:12, neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina uwezo wa kuzigawanya nafsi na roho, tena li jepesi kuyatambua mawazo ya mwanadamu. Basi nipende kukwambia usiogope. Yesu Kristo yeye jana, leo na hata milele, ponyaji, mlinzi na mfariji. Maana imeandikwa, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Baba, nakushukuru kwa sababu umemponya mama huyu, umemponya kijana huyu, umemponya bibi huyu, umemponya mama huyu, mahali popote anaponisikia na aliponisikia na kupokea ujumbe huu, katika jina la Yesu. Nakushukuru pia kwa ajili ya watoto wadogo, na kushukuru pia kwa ajili ya wazee, kwa ajili ya mabinti, kwa ajili ya watoto wadogo, katika jina la Yesu. Wawe wazima kwenye miili yao, wawe wazima kwenye afya zao, kwenye miili yao. Natamka uzima kuanzia wakati huu. Baba, asante kwa utukufu wa jina lako, kwa neema yako. Amen. Mungu akubariki kwa kuwa pamoja nami. Usiache kutuma video hii kwa watu wengine na kubonya alama nyekundu. Mungu akubariki.
Tuonane saa nyingine ya neno la Mungu. Asante sana. Ni mimi Musa Ibrahimu TV. Asante na Mungu akubariki.